Zaidi ya kunguru 100,000 aina ya Indian House Crow wameuawa pwani ya Kenya baada ya kupewa sumu. Kwa mujibu wa shirika la huduma kwa wanyamapori yaani KWS, kunguru hao ambao wamekuwa kero kwa wakazi na sekta ya utalii wamevamia mitaa tofauti wakiwaua ndege wengine wadogo wadogo na kuchangia hatari ya kutokomea kwa aina ya ndege hao. Kevin Mutai kutoka Mombasa anaarifu kuwa mizoga ya ndege hao imezikwa huku shughuli ya kuwaua ikiwa bado inaendelea.
Shughuli ya kuangamiza kunguru aina ya Indian House Crow inaendelea katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale. Wasimamizi wa shughuli hiyo wakitumia sumu aina ya Starlicide kuwaua ndege hao. Wanapewa nyama kwa muda wa wiki moja na baadaye kutiliwa sumu wanapozoea chakula hicho cha bure, mmoja baada ya mwingine akipoteza uhai wake chini ya saa 24 baada ya kusherekea mlo.
This week alone, we are able to down close to 700 crows that have actually been accounted for. This excludes crows that probably died elsewhere or died in their nest that have actually not been accounted for. And so we are very happy about this progress.
This is a fraction of what we anticipate to kill. And yeah, majority of this we have established to be in around the towns, and one of them is Mombasa. We have teams that now are working in Mombasa, in Malindi, and also in the South Coast.
Kampeni hiyo ya kupunguza idadi ya ndege hao ilianza mwaka 2024 ikifanyika chini ya ulinzi na taratibu za shirika la KWS. Kwa mujibu wa shirika la A Rocha Kenya, utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba kuna zaidi ya kunguru milioni 1 ukanda wa pwani.
The crows have a particular movement pattern and they have specific feeding sites for specific groups. So each group goes to that particular area, and that is the basis of our method. So from our research, we have been able to establish that at least they move daily at least up to 12 kilometers from where they sleep.
Watafiti hao wanasema ndege hao waliwasili nchini mwaka 1947 kutoka Zanzibar wakiwa ni wenye asili ya bara la India na wanazidi kuzaana. Wataalamu wanasema sasa wanaharibu mimea shambani, wanaowinda vifaranga vya kuku au bata na hata kuwaua ndege wengine wadogo wadogo ambao wako kwenye hatari ya kuangamia sasa.
We are faced with a pest that is moving towards its reproductive cycle, a cycle that starts around June. And so we are hoping that in the next 2 months we can actually do quite a lot to be able to interfere, so to speak, if we can, with the reproductive cycle of the pest, so that then we can actually manage to reduce the numbers.
Kunguru pia wanajulikana kwa kusambaza magonjwa. Wadau katika sekta ya utalii wakitaabika kutokana na usumbufu wa ndege hao. Kila mara wanawasumbua wageni, sio tu wanapokula bali pia kuacha kinyesi mahotelini.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuuza hii Kenya, mtalii aweze kuja astarehe, aweze kutembea kwa beach, aweze kutembea mpaka kwa park. Lakini tumeona hawa kunguru si hapa Mombasa peke yake, wamefika mpaka Tsavo huko sehemu za Voi. Kwa hivyo hii kuwaua inasaidia sana, kwa sababu tunataka mtalii akija aweze kustarehe.
For the first time, we actually experienced a crow-free Christmas amongst our hotels. Hoteliers have reported that they were able to do a lot of outdoor activities. They were able to set up restaurants and tea stations outside, and even wedding and other outdoor activities that are actually done in hotels.
We are committed and we continue working hand in hand with our partners and creating public awareness so that we can see a sustainable action and a crow-free environment in Mombasa.
Kevin Mutai, NTV, kutoka Mombasa.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Mutai umeitazama kama taarifa, lakini nimejifunza kitu kimoja kutoka kwa taarifa hiyo. Mutai amesema kwamba ndege hawa wanapewa nyama ya bure, kisha wanapozoea wanatiliwa sumu. Ina ujumbe gani huyu mtazamaji? Kwamba usizoee vitu vya bure. Tunaelekea kwenye mapumziko.